Baada ya dhiki ni faraja, msemo uliochora mandhari ya kituo hiki cha afya cha Makadara, wagonjwa wakihudumiwa bila umeme kwa siku 3 mfululizo, kiza totoro kikitawala usiku na mchana baada ya kudaiwa deni la nguvu za umeme la zaidi ya shilingi 500,000 kinyume na 50,000 kama ilivyokuwa imeripotiwa hapo awali. Hata hivyo, kilio chao kiliposikika, wengi wakadhihirisha kuwa kutoa ni moyo.
Tulishapata wahisani wenye wanatusaidia. Kuna mwenye ametulipia 50,000 na ingine pia tutalipa kwa leo. Na tunaomba kushukuru Kenya Power and Lighting Company wametuashia stima tena, tunaendelea kulipa.
Tofauti na hapo jana, vyumba katika zahanati hii vikitumia mwangaza wa mishumaa na hata taswira ya runinga zilizozimwa. Hii leo wengine waliokuwa wamekuja kwa matibabu waliweza kusubiri huku wakitazama runinga. Katika vyumba vya kujifungua, kina mama waliokumbwa na masaibu ya kukosa nguvu za umeme hapo awali, kwa bahati mbaya walikuwa wamepewa ruhusa ya kwenda nyumbani na hatukupata fursa ya kuwahoji kupata maoni yao ya kurejeshwa kwa nguvu za umeme katika zahanati hii. Haya yanajiri huku bajeti ya mwaka 2014 na 2015 ikitenga shilingi bilioni 4 kwa huduma za kujifungua katika hospitali zote nchini, kuambatana na ahadi ya huduma ya bure ya kujifungua kwa kina mama wote, fedha zinazonuia kubadilisha hali kama hizi. Ni dhahiri kuwa fauka ya taarifa ya kuvunja moyo hapo jana, shughuli katika kituo hiki cha afya zimerejea kuwa shari na sasa ni afueni na furaha kwa wakazi wa hapa. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi.